Ndani ya viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma katika mbio ambazo zimeweza kufanyika hapa, na tupo na baadhi ya washiriki ambao wameweza kushiriki mbio hizi. Pengine ataweza kujitambulisha anaitwa nani. Kwanza habari yako, na tuambie unaitwa nani, unatoka nchi gani?
Kwa majina naitwa Esther Chesanga Kuri, natoka maeneo ya nchi ya Kenya. Nimekuja kushiriki hii marathon ya Dodoma Marathon. Yeah.
Unajisikiaje? Unajisikiaje kushiriki hapa, na tuambie umeshika nafasi ya ngapi katika mashindano haya hapa leo?
Mimi kwa kweli nilikuwa mshindani wa tatu, nilishinda, nilikuwa watatu na nimejisikia huru kweli, nimekuwa watatu, nimefurahi.
Sawa, ongea, umeshika nafasi ya tatu katika kilomita ngapi ambazo umekimbia?
Nilishika nafasi ya tatu kwa kilomita 21 wanawake. So nashukuru Mungu kwa hiyo.
Sawa. Kenya ameonekana kufanya vizuri sana kwenye upande wa riadha. Pengine nini siri ya mafanikio makubwa katika upande wa Kenya hadi kufanya vizuri kiasi hiki?
Ni kufanya tu mazoezi na kujiamini, na kuamini kile ambacho unachofanya.
So, okay, una kipi cha kuwaeleza Wanakenya wenzio baada ya kuweza kupata nafasi hii ya tatu kwenye kilomita 21?
Oh, nawaambia Wakenya tujikaze kwenye mazoezi ili tupate results mzuri.
Matarajio yako ni nini sasa baada ya mashindano haya?
Ninaenda kujitahidi kwa mazoezi, alafu pengine najiandaa kwa mbio ya Rock City ambayo inafanyika tarehe 29.
Kila la heri na hongera pia.
Asante.
Sawa, niko na mshiriki mwingine, mshiriki wa upande wa wanawake ambaye naye pia ameweza kushiriki mbio ambazo atatuambia yeye. Niambie unaitwa nani na umeshiriki kwenye mbio za kilomita ngapi na unatoka nchi gani?
Kwa majina naitwa Monica Cheruto, natoka Kenya. Nimeshiriki mbio ya 21. Nimeshika nafasi namba 7.
Nafasi ya saba. Unajisikiaje kushika nafasi ya saba kwenye mashindano makubwa kama haya?
Nimesikia vizuri kwa sababu last week nilikuwa Serengeti Marathon. Ndio maana nikakuja hapa kwa sababu last time nilikuwa nambari ya pili kwa Serengeti. Hii ndio nimekuja nambari 7. Nashukuru Mungu.
Pengine watu wa Kenya mmeonekana mkiwa mnafanya vizuri zaidi kwenye riadha. Pengine kipi ambacho huwa kinasababisha watu kutoka Kenya mnafanya vizuri kwenye mashindano kama ya riadha?
Ndio maana tunafanya vizuri tukiwa huku, tukiwa Kenya ni lazima tutii bidii, tuna train mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Alafu tuko wengi sasa, kwa wanaume wanatuvurutanga kwa mazoezi, ndio unaona tukiwa huko tunaona kazi ni mzuri.
Ukiwa unatoka Kenya, kipi ambacho kimekuvutia hapa Tanzania kwenye mashindano haya?
Ndio unaona watu wa Tanzania kidogo wako chini, ni vile hawana umoja ya kutrain, hawana kambi ya kutrain wote. Sasa sisi huko tuko na kambi, tuna train na wanaume, lakini si ati tuko nyumbani. Sasa wa Tanzania wako nyumbani, sisi hatuko nyumbani, tuko kwa kambi.
Nini matarajio yako kwenye mbio zingine ambazo zinafuata?
Maybe nitakuwa next week Rock City Marathon.
Na unatarajia kushika nafasi ya ngapi ukiachilia mbali nafasi uliyoshika leo?
Ndashinda next week.
Shukrani sana, na waambie wana Kenya neno lolote lile ambalo unaweza kuambia hapa.
Naambia wana Kenya wote tushukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupea talent, tutii bidii, tung'ang'ane kwa mbio na tupendane.
Shukrani sana na kila heri.
Asante.